Tunaingia kwenye mada yetu ya pili baada ya kupumzika ngarajo. Sasa tunaanza mada inasema hivi, je, unamheshimu baba wenye nyumba yako ama unamuogopa?
Mwenye nyumba kabisa, hata yeye mwenyewe yani anatambua, yani yeye mwenyewe anatambua kama simuogopi ila namuheshimu.
Hata kama nitakuwa nimeishiwa kodi, sitoenda kwa haraka sana pale kumuomba. Nitasubiri akija kuniambia, nitamuelewesha kwamba mimi hela sijapata. Na bahati nzuri nimewahi kupanga nyumba ila sijapata usumbufu kama wengine wanavyozipata.
Kuna watu wengine, yani hiyo tunafahamu. Unakuta mtu ikikaribia muda wake wa kulipa kodi, ratiba za kurudi nyumbani zinabadilika.
Ndio namkalisisha sasa yenye nyumba.
Yani yeye anarudi usiku, anajua mwenye nyumba kashalala, anajitahidi anaondoka asubuhi, mwenye nyumba hajaamka. Sasa ndio maana tukasema tujiulize, kama unamheshimu, si unaweza ukakaa tu ukamwambia ah, baba, akikwambia baba bado mambo yangu hayako vizuri, lakini unamkimbia.
Kwa nini ama mama?
Yani kwa nini unamkimbia? Ndio maana tunataka kujua unamheshimu, unamuogopa. Ehe.
Huyo mwenyewe unamkimbia mwenye nyumba ni muoga, sababu kama sio muoga asingekuwa anakimbia. Nimeshajijua sina hela, itabidi nimkabili yeye ili nimuelezee matatizo yangu yalivyo. Kama hela yangu sina sasa hivi nivumilie badala ya mwezi au miezi miwili, na yeye kama muelewa atakuelewa, atakusikiliza. Sasa utamkimbia mpaka lini?
Si mpaka upate hela yake.
Na sasa umecheweleza hivyo
Ehe.
Pia si wale wanachelewa kurudi majumbani mwao kwa sababu ya kupanga, ina maana baba mwenye nyumba hajakaa sawa, baba mwenye nyumba.
mimi naondoka.
Na hasa mara nyingi ukitaka uone shubiri ni pale baba mwenye nyumba, we chumba chako hiki, yeye nyumba yake, yaani unakaa naye hapo hapa na shida.
Naona kazi.
Ehe.
Yaani bora huyo baba mwenye nyumba kama ni mpangaji ana kazi yake maalum, alafu kaweka zile nyumba zake ziko huko, mnaishi huko, hiyo haina shida sana. Lakini mnaokaa hapa hapa leo, nachokwambia unampa kodi yako leo hii tena kakulilia. Yaani kwanza fikiria wewe umeshalipa hela kwa mwaka, ndani ya mwaka ule imebakia miezi miwili, anakuja kukwambia bwana, sasa unakumbuka kama nakwambia dadangu, unakumbuka sasa hivi ndio mkataba wako unaisha. Sasa si bado na miezi miwili, lakini bado unakuja kunikumbusha, siku hazijapita hizo
Kwani kukumbushana vibaya?
miezi miwili, si bado ninayo.
Swala la hela lazima ukumbushwe.
Sasa unasitua unamweka roho juu.
Haya, bahati mbaya tena zaidi hapo, kumbuka hicho.
Ehe. Eh.
Yaani mwaka unapofika sio kwamba anakuja kukumbushia tu ile, bado anakuja kukumbushia kwamba hapo nataka kuongezea kodi. Tena haongezi kidogo, anaongeza maradufu tofauti na uchumi wako ulivyo.
Labda anilala kaota ninunua gari kubwa bei kali yana kodi inapanda.
Na nataka alinunue.
Kisingizio chake atakwambia mimi bwana nasomesha wanafunzi wako, si unaona wadogo zako sasa hivi wamerudi hapa, kwa unahitaji kodi yako nisaidie. Utaona kweli alichokiongea ni cha msingi na cha busara. Utampa keshi yako hizo siku mbili nakupa wiki ni kubwa. Anakuja tena kukulilia kwamba mwanangu, si unajua ile hela imeondoka, naomba nyingine. Sio kwamba atakurudishia na kukopa, yaani yeye anakuambia kwenye mkataba unaofuata na mkataba unaofuata anakukomoa vipi? Kwamba sasa tukuongezea tena.
Kodi nyingine.
Na ukikoromo kikuwa mkali
Ehe, sasa hiyo ndio maana yule ambaye akiona namna gani hivyo mwenye nyumba ndio hivyo unashangaa sana kula kona. Lakini kama kuna urafiki hakuna shida mtu kumkimbia.
Lakini kwa wale ambao mnaishi na baba mwenye nyumba vizuri, mnakuwa mnashirikiana mambo, mnakuwa mnasaidiana na mambo mengine, baba mwenye nyumba anaumwa, we unaumwa, mnashirikiana. Hayo ni maisha ambayo huwezi kumuogopa kwa kuwa kodi umekwama, unaenda unamweleza, basi anakuvumilia na siku kweli, na unakuta sio msumbufu. Kwamba ukimwambia mimi kipindi fulani mimi nitakupa, utampa kweli. Lakini unakuwa ni yule mtu wa hivi, lazima urudi usiku.
unampa tena.
Yani unasema unampa, ndio umepotea kabisa. Kwa hiyo hapo lazima utafute muda wa kurudi. Lakini kama mnaishi rafiki, sidhani kama kuna tatizo.
Mnajua ni nini tu inatokea tu yakatokea hapa ghafla tu kama chafya.
Leo waambie bwana Masai.
Nikichekeso basi.
Wewe Masai wewe.
Basi kama nani halo wewe anye nyumba.
Ili godoro hapa la nani?
Mwenyewe hata sijui mgeni
Yaani kila siku mnapenda niwatie aibu tu katika hii nyumba yani.
mwenye hiyo yuko nikumbuka sasa nikumbuka.
Nani? Nani? Sasa
Ile romngani nikuja naye nipita hapo. Nitupa hapo toko. Nisunguruka naenda ndewe na dukani.
ameenda huko. Acha masiala.
Naenda dukani kweli.
Sasa liweke vizuri na kuja kulibeba afu yeye mwenyewe ana notice.
Aya mtazame. Bwana kwanda kule. Kwanda kule. We lisikiri mimi sio kumbavu kama wewe. Nikuta hapa ujue sio mimi. Traka sana kwanda kule. Uso.
Wewe mimi nimekuulizaje wewe?
Sijui.
Ukiamka hapo ulipokuwa unaondoka godoro na ilivyokuwa ndani vyote vya kwangu.
Unaniona?
Yaani notice kitambo, ni kabla hata hujaongea mimi nishakupa notice.
Barikiwa sana.
Ah, mimi na unaweza kaenda.
Asante.
Ah.
Notice. Kanyora tanje. Hiyo ndio ambaye nimkuta. Na wewe kama inikukuta utasema yanekomeshwa leo.
Longwani kakomeshwa.
Mada yetu inaendelea.
Na mtu mfano ukiwa umepanga lazima umsome mtu, unasema yani unakaa kwa muda mfupi, uwe na tabia kumsoma mtu. Kwa mimi mama mwenye nyumba yangu yupo hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kumsoma mtu. Japokuwa kuna mama mwenye nyumba, sio kina baba, wengi wenye matatizo wa kina mama. Kwa hiyo
Ah, hujakutana na kina baba wenye nyumba wewe.
We, nakutana na moja msikali akisema anasika ile redio ko, anasema ananielekeza na hivi. Najua hapa mpaka pale kuweka hivi anaogopesa tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ah. Inaniogopesa mimi kila siku hapo.
Hapo kama msuli.
Anasika hivi, najua hapa mpaka pale, nataka niweke talisi pale, ndio.
Alafu umesikia Masai? Masai kukupa hayo maelekezo mpaka akuamshe, yani ile asubuhi lazima akuamshe.
Alafu anabeba ile redio yake ile ya kule, anasema naye hivi, kwa nini usikuje mkono tupu? Kwani hapa tunakamatana? Sema.
Mi nilikuwa nataka nichangie kote kwa wale wanaomuogopa na wale wasiomuogopa.
Yo.
Kuna vitu viwili. Mi yani katika maisha yangu nimepanga. Nimepanga sana hii na zaidi, labda sasa hivi naweza nikafikia labda miaka 10 nimeshafikisha kupanga kwangu.
Kwa una
Tatizo
Basi
experience nzuri kabisa.
na experience ya kupanga.
we ni kocha sasa. Miaka 10.
Kupanga. Maana nimeanza kupanga nikiwa mdogo mpaka sasa hivi sasa nimeota ndevu. Kulingana na maisha yangu mimi mwenyewe niliyokulia. Ni kwamba yani unajua kwa mfano wale ambao wanaomuogopa unakuta kwamba yani anamuogopa baba mwenye nyumba. Unajua mimi ni kijana, ninaenda kupanga. Ninapoenda kupanga ina maana nataka nilale sehemu nzuri ili nikae baadaye niamke nifikirie, nikiamka asubuhi nifanye nini kitu kingine kinipatie pesa niendelee kuishi pale. Lakini katika maisha kwamba yanabadilika. Kama ulikuwa unakula mchicha, huwezi ukawa unakula mchicha kila siku, lazima siku na wewe utanunua nyama utaweka pale. Sasa kuna wengine unajua yeye ana familia kubwa, alafu ndo kama vile alivyosema kaka kwamba yani ile nyumba unaikuta labda kajenga kwa ajili ya biashara ile, hana kazi nyingine, au ameikuta ile nyumba ni ya ulisi na ndo anaimiliki yeye na ndo
Ah, hao ndo wasumbufu.
We.
inamuingizia shida na ndo inamuingizia pesa yeye. Alafu wewe haiwezekani wewe kila siku mara umepita bana na kachupa kama maziwa, umebeba mayai yako
Mayai.
Anahisi unamringishia.
mawili, umebeba nyama yako, unaona bwana.
Namtishia.
Alafu asubuhi unaamka mswaki mkubwa hasa najiuliza huyu bwana
Analinga kwangu.
analinga kwangu, analinga. Ndio maana inapofikia kipindi kwamba sio kwamba wewe vile vyakula unavyovipata kwamba unakula kwamba ndo kusema kwamba muda wote tu utakuwa unaendelea kupata pesa. Hapana, ile ni moja tu kwamba ya maisha kwamba ni lazima uwe na balance diet na wewe mwenyewe ili uweze kuishi na maisha, unaona.
Una frifresi akili na mwili.
Mimi nimekaa kwenye nyumba, nakaa kila siku kuna vikao vya kupiga deki na kufagia. Kweli kila siku.
Mara
Mlikuwa watoto
Na
kukusanya
wake sasa.
ukitaka kama uamini mimi niambie, mimi leo nikupeleke, kuna vyumba vipo pale, kila siku watu wanaenda, wanakaa mwezi mmoja miwili, anamaliza pale anasema baba
takataka.
Temporary.
nimetosheka. Mimi mwenyewe anaacha kodi yake anaondoka, anasema mimi siwezi nikakaa kwenye nyumba
Kai sana hiyo temporary.
Temporary rooms.
kama hii kwa sababu yani ya yale masharti. Kwa sababu mtu huwezi ukawa unamuoperate wewe, kaja kupanga kwako sawa, lakini sasa wewe sasa unataka umfanye yani awe katika yani awe mtoto wako, sijui mtoto wako, sijui mjukuu, si mtumwa, kwa sababu kila kitu anaona kama wewe ndio unataka umuongoze.
Hivyo ndo vituko vya wenye nyumba.
Mi hapo unajua naelewa kitu gani kutoka hapo? Hapo naelewa kitu moja. Huyu baba wenye nyumba sio kama namna gani anaye makosa, hapana. Anataka kutenyengeza mazingira mpangaji wake na watoto wake wote kuwe watoto wake. Wewe nakuja saa ngapi rafiki? Kwa nini nakuja saa hizi wewe?
Maana wewe unamjua shuferi?
Alafu nakuuliza, wewe najua bei ya tofali hapo makati niweka.
Sikiliza, unamjua shuferi?
Suferi ndio.
Kuna siku aliwahi kusema kwamba kila siku baba mwenye nyumba anasema yani yeye ndo mwenye mabavu nini.
Ndio.
Sasa siku mvua imenyesha, baba mwenye nyumba hana gari.
Ndio.
Sasa anaomba lifti kwenye gari, anamwambia nenda kwenye nyumba yako ikupeleke. Mvua inanyesha, baba mwenye nyumba anamshangaa.
Hiyo tamu hiyo. Kuna baba nyumba moja alipangisa.
Mimi leo baba mwenye gari haya sasa.
Kuna mmoja alipangisa chumba yote, alafu yeye analala kwenye mstari pale pale unapita. Fuasi
Kama hii
Kwenye corridor.
ya kanisa.
kwa mfano
Elilala kule kwenye ukuta kule, hamna mtu anampiza.
unasikia kiongozi, kwa mfano kama sisi huku kwetu Mbezi Kuna shida moja hapa katikati kidogo, sasa hivi inaenda inapungua, lakini kuna shida moja kama huko Malamba ndani ndani, kuna shida ya maji.
Keja.
Huwezi ukaenda kupanga kwenye nyumba ukasema kwamba nitaenda nikachote nyumba nyingine. Mara nyingi watu wamejijengea kwamba nimejenga nyumba, ananunua na tenki lake anaweka pale maji, ndoo anauza shilingi 500. Akiona kwamba maji kidogo yameadimika sana, anapandisha bei pale, ndoo moja shilingi 1000. Sasa ole wako wewe uondoke uende ukachote sehemu nyingine, kitu
Taama.
Mtagombana vibaya sana. Yaani ina maana umeshaanza wewe kujitofautisha na yeye, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba wewe ni mteja wake, kwa hiyo utakuwa ni mteja kila kitu.
Kujifanya wewe ndo
Hata ina maana mvua ikinyesha, yeye anataka ajaze yeye maji, yeye ajaze kwenye tenki, auzie maji, ila ukionekana wewe unaenda kuchota na ndoo
Alafu anawauzia hayo hayo. Masai, umeona?
Unaona kazi hiyo?
Ni shughuli.
ipo.
Yana, unaona hiyo huyu hapa anakuwa hiyo anakutana na mazingira hiyo, kwa sababu anakuambia anakaa miaka 10 kwenye ile nyumba na anajua experience, ana experience ya hiyo nani.
Haya, tumalize Masai. Kwa hiyo ana mambo mengi sana.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua sisi kesho unapatikana wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Tembelea Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata pale, weka maneno hapo. Enda YouTube, andika pale Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu.
Instagram.
Si unaandika Minibuzz TZ tu, hebu ambie ile maneno mengine.
Mimi nawapeleka kwenye bus stop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Tunaweza kabisa kuzuia madawa ya kulevya yasiingie Tanzania, tunaweza.
Kwa kweli inawezekana kutokomeza madawa ya kulevya nchini iwapo serikali kwamba itatoa changamoto yoyote.
Wale ambao wanaoleta madawa ndio wakidhibitiwa, wale na wale wanaotumia wanaacha kutumia.
Lakini wakiendelea kuleta basi matumizi yataendelea kuwepo
kabisa. Tunaweza na tunaweza kwa jina la Yesu.
Na sisi kama sisi vijana tunatoa ushauri kitu kimoja, serikali kama serikali tulikuwa naomba ni mambo haya yani kwa vijana yazidi sana kupigwa vita.
Haya, sawa. Masai ana mengine ya kumalizia.
Tembelea Bongo 5 usoma habari moto moto, usisahau kutazama kipindi yetu hii inapatikana hapo. Kienda YouTube na kumbusia tena kwa mara nyingine. Andika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na Farida tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.